Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu janja, chaneli ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia yote hayo, na hatimaye wewe pamoja na mimi tunaweza kuendelea na harakati zetu za kutafuta riziki ama mkate wa kila siku. Lakini pia itakuwa sio vibaya kama wewe Mwenyezi Mungu amekujalia yote hayo, lakini pia ukawaombea dua wale wote ambao wanasumbuliwa na maradhi, lakini pia wengine ambao wametangulia mbele za haki. Moja kwa moja ni kuombe usubscribe, ulike na kushare video zetu. Maana yake ni kwamba kila tunapoweka content zetu, wewe unakuwa wa kwanza kupata habari za motomoto ambazo huwezi kuzipata sehemu zingine. Katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinajadili masuala mbalimbali kutoka katika pande mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia yanayohusu macelebrity, mastaa wetu hapa mjini. Basi hapa ndio mahala ambapo sisi tunaketi kwa pamoja na kuweza kudadavua kwa mapana na marefu. Na leo faili nililoletewa mezani hapa kwangu Mr. Pimbi ni faili la mwanamuziki Diamond Platnumz na wimbo wake wa Sasampa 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 Sasampa. Kama hujui muziki, sio hujui muziki, kama hujui strategic plans za muziki, unaweza ukauona muziki ni mgumu. Kama hujui njia za muziki, unaweza ukakaa ukaona njia za muziki ni ngumu. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni very sensitive. Very, very sensitive. Ukisikiliza Sasampa ya Diamond, ukisikiliza Kidedea ya Harmonize, pasi na shaka, yani bila wasiwasi wowote, Kidedea ni ngoma kali. Yani Kidedea ni ngoma kali, lakini Kidedea kuna swaga zimekosekana. Yani Harmonize kaimba kaimba, kuna swaga fulani hivi zimekosekana. Mbali na swaga zilizokosekana, Harmonize amenyima nyimbo yake promo. Lakini mimi ukiniletea mzani wa kupima ni nyimbo gani kali, to be honest, bila kumpendelea msanii yoyote, kwangu Kidedea ni kali kuliko Sasampa. Lakini kwa nini Sasampa inafanya vizuri na imekuwa gumzo kuliko Kidedea? Ni swali ambalo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Ni swali ambalo Harmonize pamoja na management yake wanapaswa kujiuliza. Kwa nini wimbo kama Sasampa umepokelewa kwa mapokezi makubwa na umekuwa gumzo mjini, lakini ukipima katika mizani kiuhalisia Kidedea ni wimbo mkali? Kimechopelekea wimbo wa Kidedea usiende mjini ni kitu gani? Guys, nataka niwaambie kitu. Angalieni namna watu wanavyofanya challenge ya Sasampa, alafu angalia watu namna wanavyofanya challenge ya Kidedea, utagundua ni mbingu na ardhi. Yaani idadi kubwa ya watu wanafanya challenge ya Sasampa kuliko watu waliofanya challenge ya Kidedea. Yaani kwa kifupi, Sasampa ina challenge nyingi. Sasa ni swali ambalo yeye Harmonize anapaswa kujiuliza. Sisi tunampenda Harmonize na tunamtakia mema na tunatamani kuona muziki wake unazidi kusogea mbele. Na shida ya Harmonize sio kwamba hajui kuimba. Guys, shida ya Harmonize sio kwamba hajui kutengeneza mashairi. No, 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 no. Shida ya Harmonize iko mahali pengine. Ni kwa nini hao watu wa kufanya challenge wanafanya sana challenge nyimbo za Diamond? Why nyimbo zake hazifanyiwi challenge? Mkono ni mfupi. Nyimbo zinatoka, there's no attention, hakuna challenge, hakuna nini, mkono umekuwa mfupi. Pamoja na ustaa uliokuwa nao, pamoja na umaarufu uliokuwa nao, bado unahitaji watu wa kusapoti katika muziki wako. Kaa na watu wako Harmonize, wafanye challenge. Hebu just tell me, ni watu wangapi ambao wanampambania Harmonize wamefanya challenge ya Kidedea? Watu wangapi?
Watu wangapi ambao wako kwenye timu ya Harmonize wamefanya challenge ya Kidedea? Watu wangapi? Hapo ndipo utakapogundua kuna udhaifu. Na always mimi huwa nanyoka. Kuna machawa huwa wanasema oh, wao ni wafia damu wa Harmonize, sijui ni. Hebu niambie aliyefanya challenge ya Kidedea ambaye ni Team Konde ni nani? Mnawajua? Ambaye ni Team Konde amefanya ngoma nani challenge ya Kidedea ni nani? Lakini sometimes Harmonize awe anafungua mkono. Harmonize, you need to change. Toa kidogo, hao watu wa challenge hawahitaji pesa nyingi. Hao watu wa challenge sometimes unaweza ukawapata kwa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Wakikufanyia challenge, na mind you, unaweza ukapata watu wako watano tu, watano wa nguvu, ambao hao unawalipa vizuri, wanaenda kufanyia challenge. Ukiwalipa hawa watu watano, hawa watu wengine wote wanaiga na kufanya challenge kuwafata wale watu watano uliowalipa wewe. Kwa hiyo wewe unajikuta umelipa idadi ya watu wachache. Katika hizi challenge kuna watu wana influence kubwa. Kuna watu wakifanya challenge nyuma yao kuna mamilioni ya watu wanaiga na wao wanafanya challenge. That's it, na huo ndio uhalisia. Harmonize nini anachotakiwa kukifanya anakijua. Nimeshazungumza, ukipima Kidedea hapa, ukipima Sasampa ya Diamond hapa, unakuja kuona wimbo wa Kidedea ni mzuri, na huo ndio uhalisia. Si umenielewa? Yaani huo ndio uhalisia. Kuna sehemu ndogo sana Konde Boy anafeli, sehemu ndogo. Moja ya wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa ni pamoja na Harmonize, one of the best. Yani hili swala hili mimi nitabisha mpaka dunia inatanduka. Moja ya wasanii wamebarikiwa vipaji vikubwa sana vya kuimba, kuanzia melody, mashairi, sauti, kila kitu. Harmonize, he is the best. Lakini Harmonize mimi namwambia ukweli kwa sababu nampenda. Harmonize amezungukwa na watu ambao they are not real, they are fake. Ukitaka kujua hilo, hata challenge hawamfanyii. Sio challenge. Sometimes Harmonize anahitaji kuambiwa ukweli. Nyinyi mmejikita kumpamba. Na hapa Abikubanga, meneja Dingano na kuna chawa moja zee, wamejikita kumpamba tu Konde Boy. Yaani wamejikita kumpamba, kumpamba, kumpamba. Guys, Harmonize mimi nimefanya kazi na Harmonize, mimi namwambia ukweli, hapa Konde umekosea na mchana, na kesho nakutana naye peace, tunaishi vizuri. Nyinyi mliomzunguka Harmonize, machawa, mnampoteza Konde Boy. Mnamfanya makonde wa watu anajiona kamaliza, kumbe bado. Nasikiliza maoni yako, busara zako, fakti zako wewe binafsi kwa hiki nilichokizungumza. Nini maoni yako? Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Until next time.